Nitazungumza mwenendo wa mfumuko wa bei kwa nchi yetu, nitazungumza mfumuko wa bei kwa nchi zilizopo jirani zetu ili tuweze kulinganisha na sisi hali yetu ikoje, kwa sababu methodolojia tunayoitumia inafanana kwa nchi zote tatu. Mtaniuliza kuna Burundi na nini na nini, lakini zote zipo, lakini utoaji wa takwimu huwa hauwi sawa na sisi tunapotoa, wana muda wao wa kutoa. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa taifa wa kipimo cha mwaka ambacho tunalinganisha bei za mwezi kama huu na mwaka jana, na katika kipindi kinachoishia mwezi kama huu imekuwa asilimia 4.1. Huu ni mwezi Februari, msije mkasema ni mwezi Machi, maana watu wengine wanaandika mwezi Machi. Mwezi Machi bado ni mwezi Februari, ndio imekuwa asilimia 4.1. Inamaanisha nini basi? Tunasema ni kasi ya mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinatumiwa na kaya binafsi. Kwa hiyo kasi yake sasa hivi imefikia asilimia 4 nukta mwezi kwa mwezi Februari 2018. Fahirisi za bei ambazo zinapima jinsi gani bidhaa na huduma zinaongezeka zimefikia 111.33 mwezi Februari 2018 kutoka 106.97. Hizi ni fahirisi za bei, au wenzetu mnaita index, jinsi inavyoonyesha jinsi gani vitu vinapanda au kushuka. Hii tunaita ni index. Na mfumuko wa bei ni kama ninavyoeleza mwanzoni, ni kasi ya kupanda kwa bei na bidhaa na huduma mbalimbali. Sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo kwa kipindi cha miezi 12 mpaka kufikia mwezi wa Februari vimesababisha kuwa na kupanda kidogo kutoka asilimia 4 ilivyokuwa kipindi kilichopita kwa ujumla wake mpaka 4.1. Kuna vitu kama labda niseme ni vitu ambavyo sio vya bidhaa za vyakula. Vyakula kwa ujumla wake, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Februari huo umepungua, umefika asilimia 5.4 kutoka asilimia 6.3 katika kipindi kilichopita. Hapo sitazungumzia kuhusu mambo ya vyakula kama wakati tumezoea kuzungumzia hilo. Sasa labda nitazungumzia hasa kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwaka huu kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za vyakula, ingawa kuna baadhi ya bidhaa chache ambazo zimechangia. Sasa nitaje baadhi ambazo zimechangia, ambazo na nyie mashahidi mnaweza mkawa mnaziona, ndio maana mnaona kwamba kuna kitu kidogo kimeongezeka pale asilimia 0.1 point hizo. Kuna watu wengi wanatumia mkaa wengi sana, hata kama wanaotumia gesi wanatumia mkaa. Mkaa una midhania mkubwa kidogo katika kundi lake. Kwa hiyo ukiangalia kipindi cha mwaka jana mpaka kufikia mwezi Februari, mkaa umeongezeka kwa asilimia 17.6. Alafu kuna gesi ya kupikia nyie kama ambavyo mnazitumia, mtaona kwamba zimeongezeka kwa asilimia 11.1. Hizi ni asilimia kutokana na kipindi kilichopita cha mwezi kama huu mwaka jana. Mafuta ya taa zimeongezeka kwa asilimia 9.9. Nadhani wenyewe mnajua, wengine wana magari, wengine mnatumia nyumbani. Tuna petroli kwa asilimia 13.1, diesel kwa asilimia 11.3. Kuna wale ambao wanapata huduma za kutoka hospitalini, hasa huduma za meno zimeongezeka kwa asilimia 12.9. Kwa kina baba viatu vyao kwa ujumla wake na mavazi ya wanaume na yenyewe yameongezeka kwa asilimia 3.4, inafanana fanana kidogo na mavazi ya kina mama yameongezeka kwa asilimia 3.8. Sasa ukichukua vyote kwa ujumla wake ndio vimesababisha kaongezeke ka pasenti 0.1 pale, imekuwa ni asilimia 4.1. Sasa kuna maelezo ya kina ambayo nadhani mtaweza kupewa katika karatasi ambayo watakuwa watawapatia. Nina imani hiyo. Ila tukiangalia kila mabadiliko ya mwezi hadi mwezi, mabadiliko ya mwezi hadi mwezi kuna badiliko la asilimia 1.1. Naomba mtofautishe katika kipindi kinachoishia mwezi wa Februari na kati ya mwezi Februari na Januari. Huwa nawaambia kila mara mtofautishe kati ya sehemu hizo mbili. Tunaposema Februari na Januari ni mabadiliko ya miezi miwili tu. Lakini tunaposema kipindi kinachoishia mwezi Februari ni kuanzia kipindi kama kile kile mwaka jana kufikia wakati huu, mabadiliko yakoje katika bidhaa mbalimbali. Hapo mmenielewa eh? Msije mkachanganya mambo hapo. Kwa hiyo hapa kuna mabadiliko ya asilimia 1.1 mwezi Februari na mwezi Januari. Na katika vipindi hivi viwili kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimeonekana kuonyesha kupanda. Cha ajabu hapo itaonekana ni vyakula, lakini kwa ujumla wake sasa kwa muda wa miezi 12 ni tofauti na sasa hivi. Hapa kuna baadhi ya bidhaa za vyakula vilivyochangia ni kama viazi vitamu asilimia 8.1, muhogo asilimia 4.6, mboga mboga asilimia 3.8, mahindi kwa asilimia 3.5, njegere kwa asilimia 3.5, ndizi ya kupikia kwa asilimia 2.3. Lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya vitu ambavyo sio vya chakula ambavyo vimesababisha hali kama hiyo. Bado kuna mkaa. Katika kipindi cha muda mfupi huu wa mwezi imekuwa asilimia 4.4. Petroli nimesikia hata na sasa hivi ipo inaendelea, ilikuwa ni asilimia 2.3, diesel kwa asilimia 2.1 na mavazi ya kina baba ni kwa asilimia 1.5. Na hapa mnadhani mnaweza mkotofautisha kati naposema kipindi kinachoishia mwezi wa Februari kwa kipindi cha mwaka mzima na mwezi hadi mwezi. Sasa baada ya kusema hilo, niangalie wenzetu wanasemaje katika nchi zetu. Kenya, mfumuko wa bei wa kwao sasa hivi umefikia asilimia 4.46. Kipindi cha mwezi Januari ilikuwa asilimia 4.83. Uganda imekuwa asilimia 3, asilimia 2.1. Kipindi kilichopita ilikuwa asilimia 3.0. Na sisi ni asilimia 4.1, kipindi kilichopita ilikuwa asilimia 4. Sasa ukiangalia wote tu karibu sehemu ambayo inafanana fanana kidogo. Kwa Kenya na sisi ni kama tuko karibu eneo ile ile. Uganda kidogo imepungua zaidi, imefika asilimia 2.1. Nisingependa kuzungumza mambo zaidi ya hapo, hali ndiyo hiyo.